Wataalam wa rasilimali watu sasa wanapaza sauti kuhusu kutengwa katika michakato muhimu ya kufanya maamuzi, wakisema hali hiyo inazuia mchango wao katika kuboresha mazingira ya kazi. Wakizungumza katika kongamano la saba la kila mwaka la wanawake katika sekta ya rasilimali watu lililofanyika Naivasha, viongozi walisisitiza umuhimu wa kuwawezesha wanawake kushika nafasi za uongozi, hasa katika kipindi hiki cha mabadiliko ya haraka ya kiteknolojia. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya usimamizi wa rasilimali watu Qureshi Abdullahi alisema kuwa ili wanawake wawe viongozi bora ni lazima wajengewe nafasi thabiti ndani ya mifumo ya taasisi, huku wataalamu wa HR wakipewa jukumu kuu la kuunda sera jumuishi za kazi.
Thank you.
I believe, and evidence affirms, that when women rise, families are strengthened, communities are transformed, workplaces become more equitable, and nations advance.
We are in an era of technology, AI, that is influencing our workplaces. We need to empower women also on that direction. But most importantly, how do we stay compliant? HR is a regulated profession. We must drive strategies. All the conversations that are happening around first world country and all that cannot be done in the absence of anchoring them within our strategies.